Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, sura ya kwanza. Basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, akamtukuza mno. Sulemani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba za mababa. Basi Sulemani akaenda mahali pa juu pa Gibeon na kusanyiko lote naye, kwani ndipo ilipokuwapo hema ya kukutania ya Mungu aliyoifanya Musa mtumishi wa Bwana jangwani. Lakini sanduku la Mungu Daudi alikuwa amelipandisha kutoka Kiriath Yearim mpaka mahali Daudi alipolitengenezea, maana amelitandia hema katika Yerusalemu. Tena madhabahu ya shaba aliyoifanyiza Bezalel mwana wa Uri mwana wa Huri ilikuwako huko mbele ya maskani ya Bwana. Sulemani na kusanyiko wakaiendea. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limiakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wengi, watu wangu naliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Akaja Sulemani kutoka mahali pa juu pa Gibeon, toka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli. Sulemani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na magari 1,400 na wapandao farasi 12,000 aliyowaweka katika miji ya magari na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi. Nao farasi aliokuwa nao Sulemani wakaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi, kila kundi na thamani yake. Nao hupandisha na kuleta kutoka Misri gari kwa shekeli 600 za fedha na farasi kwa 150. Vivyo watu wakawaletea wafalme wote wa Wahiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya pili. Basi Sulemani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kuujengea ufalme wake nyumba. Sulemani akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo na watu 80,000 wawe wachungaji milimani na 3,600 wawe wasimamizi wao. Sulemani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumletea mierezi ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kufukizia mbele zake fukizo la manukato na ya mkate wa onyesho wa daima na ya sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni na za siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba ikiwa mbingu hazimtoshi wala mbingu za mbingu? Nami ni nani basi hata nimjengee nyumba isipokuwa kwa ajili ya kufukizia fukizo mbele zake? Unipelekee basi mtu mstadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu pamoja nami, aliowaweka baba yangu Daudi. Niletee tena mierezi na miberoshi na miti ya msandali katika Lebanoni, maana najua ya kwamba watumishi wako hujua sana kuchonga miti Lebanoni. Na tazama, watumishi wangu watakuwa pamoja na watumishi wako, ili wanitengenezee miti kwa wingi, kwani nyumba nitakayoijenga itakuwa kubwa ajabu. Tazama, nitawapa watumishi wako wachongaji wakatao miti kori 20,000 za ngano iliyopondwa na kori 20,000 za shairi na bathi 20,000 za mvinyo na bathi 20,000 za mafuta. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akajibu kwa waraka aliyompelekea Sulemani, ni kwa sababu Bwana awapenda watu wake, amekufanya uwe mfalme juu yao. Hiramu akasema tena, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima, mwenye busara na akili, ili amjengee Bwana nyumba na nyumba kwa ufalme wake. Na sasa nimemtuma mtu mstadi mwenye akili, yaani Hiramu baba yangu, mwana wa mwanamke wa binti za Dani, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, ajuaye sana kazi ya dhahabu na ya fedha, ya shaba, ya chuma, ya mawe na ya mti, ya urujuani, ya samawi na ya kitani safi na ya nyekundu, tena mstadi wa kuchora machoro yoyote na wa kufikiri fikira yoyote, apate kuagiziwa kazi pamoja na watu wako wastadi, tena na wastadi wa bwana wangu Daudi baba yako. Basi sasa hiyo ngano na shairi, mafuta na mvinyo aliyonena bwana wangu, na wapelekee watumishi wake, nasi tutakata miti katika Lebanoni kadiri utakavyohitaji, na kukuletea tukiieleza baharini mpaka Yafa, nawe utaichukua Yerusalemu. Ndipo Sulemani akawahesabu wageni wote waliokuwamo katika nchi ya Israeli sawasawa na hesabu aliyowahesabu Daudi baba yake, wakatokea 153,600. Akaweka katika hao 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo na 80,000 wawe wachungaji milimani na wasimamizi 3,600 ili wawatie watu kazini. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3. Ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Basi hii ndiyo misingi ya majengo ya nyumba ya Mungu aliyoiweka Sulemani. Urefu wake kwa mikono ya cheo cha kwanza ulikuwa mikono 60, na upana wake mikono 20, na ukumbi uliokuwa mbele yake urefu wake kadiri ya upana wa nyumba ulikuwa mikono 20, na kwenda juu kwake 120. Akaufunikiza ndani kwa dhahabu safi, nayo nyumba kubwa akaifunika miti ya miberoshi aliyoifunikiza kwa dhahabu safi. Akaifanyizia mitende na minyororo, akaipamba nyumba kwa vito iwe na uzuri, nayo dhahabu ilikuwa dhahabu ya Parvaimu. Tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba na boriti na vizingiti na kuta zake na milango yake. Akachora makerubi kutani. Akaifanya nyumba ya patakatifu pa patakatifu. Urefu wake kadiri ya upana wa nyumba ulikuwa mikono 20 na upana wake mikono 20. Akaifunikiza kwa dhahabu safi ya talanta 600, na uzani wa misumari ulikuwa shekeli 50 za dhahabu. Akazifunikiza orofa zake za juu kwa dhahabu. Na ndani ya nyumba ya patakatifu pa patakatifu akafanyiza makerubi mawili ya kuchonga, wakayafunikiza kwa dhahabu. Na mabawa ya makerubi hayo urefu wake ulikuwa mikono 20, bawa moja mikono 5, likiufikiria ukuta wa nyumba, na bawa la pili mikono 5 likishikana na bawa la kerubi la pili. Na bawa la kerubi la pili lilikuwa mikono 5 likiufikiria ukuta wa nyumba, na bawa la pili mikono 5 likishikana na bawa la kerubi la kwanza. Yakaenea mabawa ya makerubi hayo mikono 20, yakasimama juu ya miguu yao, na nyuso zao ziliielekea nyumba. Akalifanya pazia la samawi na urujuani na nyekundu na kitani safi, akaifanyizia makerubi. Tena akafanya mbele ya nyumba nguzo mbili za mikono 35 kwenda juu kwake, na taji iliyokuwa juu yake moja moja ilikuwa mikono 5. Akafanya minyororo ndani ya chumba cha ndani, akaiweka juu ya vichwa vya nguzo. Akafanya makomamanga 100 akayaweka juu ya hiyo minyororo. Akazisimamisha nguzo hizo mbele ya hekalu, moja upande wa kuume na ya pili upande wa kushoto. Akaliita jina la ile kuume Yakin, ile ya kuume Yakin, na jina la ile ya kushoto Boazi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 4. Tena akafanya madhabahu ya shaba mikono 20 urefu wake na mikono 20 upana wake na mikono 10 kwenda juu kwake. Tena akaifanya bahari ya kusubu mikono 10 toka ukingo hata ukingo ya mviringo, na kwenda juu kwake ilikuwa mikono 5, na uzi wa mikono 30 kuizunguka kabisa. Na chini yake palikuwa na mifano ya ng'ombe walioizunguka pande zote kwa mikono 10, wakiizunguka pande zote ile bahari. Ng'ombe walikuwa safu mbili, wakayeyushwa hapo ilipoyeyushwa hiyo bahari. Ikakaa juu ya ng'ombe 12, watatu wakitazama kaskazini, na watatu wakitazama magharibi, na watatu wakitazama kusini, na watatu wakitazama mashariki. Na bahari iliwekwa juu yao, na pande zao za nyuma zote zilikuwa ndani. Na unene wake ulikuwa nyanda 4, na ukingo wake ukafanywa kama ukingo wa kikombe, kama ua la yungi, huingia bath 3,000 kukaa ndani yake. Akafanya na birika 10, akaziweka 5 upande wa kuume na 5 upande wa kushoto za kuoshea. Ndizo walizooshea mambo ya kafara. Lakini hiyo bahari ilikuwa ya makuhani ya kuogea. Akavifanya vinara vya taa 10 vya dhahabu kadiri ya vilivyoagiziwa, akavitia hekaluni, vitano upande wa kuume na vitano upande wa kushoto. Akafanya na meza 10 akazitia hekaluni, 5 upande wa kuume na 5 upande wa kushoto. Kisha akafanya mabakuri 100 ya dhahabu. Tena akaufanya ua wa makuhani na ua mkubwa, nayo milango yake akaifunikiza kwa shaba milango yake, nayo bahari akaiweka upande wa kuume kwa mashariki kuelekea kusini. Na Huramu akayafanya masufuria na majembe na mabakuri. Basi Huramu akamaliza kufanya hiyo kazi aliyomfanyia mfalme Sulemani ya nyumba ya Mungu, zile nguzo mbili na vimbe na taji mbili zilizokuwa juu ya nguzo, nazo nyavu mbili za kuzifunika vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo, na makomamanga 400 ya nyavu mbili, safu mbili za makomamanga kwa kila wavu, zikifunika vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya Nguzo akayafanya na matako na mabirika, akafanya juu ya matako bahari moja na ng'ombe 12 chini yake, masufuria pia na majembe na nyuma na vyombo vyake vyote. Huramu akamfanyia mfalme Sulemani kwa nyumba ya Bwana vya shaba iliyokatuka katika uwanda wa Yordani. Ndipo mfalme alipovisubu katika udongo mzito kati ya Sukoth na Sereda. Ndivyo alivyovifanya Sulemani vyombo hivyo vyote vingi sana, kwa kuwa uzani wa shaba ulikuwa hautafutikani. Basi Sulemani akavifanya vyombo vyote vilivyokuwamo nyumbani mwa Mungu, madhabahu ya dhahabu pia, nazo meza ambazo juu yake iliwekwa mikate ya onyesho, na vinara na taa zake ziwake kama ilivyoagizwa mbele ya chumba cha ndani, vya dhahabu iliyosafika, na maua na taa na makoleo ya dhahabu, ndiyo dhahabu bora, na mikasi na mabakuri na miiko na vyetezo vya dhahabu iliyosafika. Na kwa habari za mahali pa kuingia nyumbani, milango yake ya ndani ya patakatifu pa patakatifu na milango ya nyuma, yaani ya hekalu, ilikuwa ya dhahabu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Hivyo ikaisha kazi yote Sulemani aliyoifanyia nyumba ya Bwana. Sulemani akaviingiza vitu alivyovitakasa baba yake Daudi, fedha na dhahabu na vyombo vyote, akavitia ndani ya hazina za nyumba ya Mungu. Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana watu wote wa Israeli mbele ya mfalme wakati wa sikukuu katika mwezi wa 7. Wakaja wazee wote wa Israeli nao Walawi wakajitwika sanduku, wakalipandisha sanduku na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwamo hemani. Vitu hivyo makuhani Walawi wakavipandisha. Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako mbele ya sanduku, wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe wasiohesabika wala kumjulisha, kwa kuwa wengi. Makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba patakatifu pa patakatifu, yaani chini ya mabawa ya makerubi, kwa maana makerubi yalinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku. Makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu, na ile miti ilikuwa mirefu hata ncha za miti zilionekana sandukuni mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka Misri. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Na tena hawakuzishika zamu zao tena. Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthun na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.